Nafanyaje? Limetokea lile limzimu. Wewe unakaa hivyo, mimi nakwambia limenitokea kabisa kwa macho yangu.
Nilikwambia habari za mzimu mimi sitaki kuzisikia tena. Na mambo ya utafiti mimi niliwaambia kwamba sitaki kujihusisha na mambo ya utafiti mimi. Ila mlikuwa mmeniforce tu. Habari zako peleka kwa Hassan. Sitaki kusikia.
Vipi Maya?
Huwezi amini kaka. Yaani huwezi amini kabisa.
Why? Siamini nini?
Limenitokea tena.
Sasa kama limekutokea nini limekutokea? Nini sasa kilichokutokea?
Limenitokea. Wewe umesahau, umesahau.
Hebu nani? Hebu chukua kiti kwanza ukae.
Mimi siwezi kukaa kaka.
Hebu kaa bwana.
Siwezi kukaa. Limenitokea, umesahau.
La.
Umesahau limenitokea. Lilitokea kule. Limenitokea.
Sasa inakuwaje?
Yaani sijui hata nianzie wapi.
Hebu nieleze kidogo walau. Limekutokea chumbani?
Ile nafika tu hivi na naanza kujiangalia kwenye kioo likatokea.
Na Jack umeshampa taarifa hii?
Natoka sasa hivi kwake. Lakini alichofanya amesema twende mimi na wewe, yeye aendi.
Kwamba twende wapi?
Twende huko.
Tukafanye nini?
Tukafanye ibada, sasa tukafanyeje?
Ha! Wewe, mimi sirudi kule tena. Ala.
Unasemaje Hassan? Yaani urudi liendelee kunitesa mimi au kwa sababu nyie aliwatokei?
Mimi nasema umeona sisi halijatutokea. Kwa hiyo kurupushani zote tulizozifanya kule na nipo lini, na maana kwamba halijatokea sisi. Kule mimi sirudi. Kwa hiyo kifupi labda tufanye kitu kimoja. Kwa kuwa umekuwa na ujasiri wa kwamba turudi, basi hebu nisubiri tuende.
Kweli.
Lakini ila ndugu yangu kwa kweli ila tulikuwa wewe ume nani na mapete. Unaona sasa mpaka sasa hivi bado pete unayo. Nani ni makosa haya ndugu yangu.
Sasa haitoki, haitoki.
Mimi si
Haitoki.
nilivua yale madude yao yote. Ndio maana sipati madhara yoyote.
Nisaidieni kaka, nirudishe tu hata hili lipete, yani mimi sitaki tena, sitaki.
Tamaa hizo za kuingia misituni na kunyau ngamu ngamu na vichukua vitu vya watu utakoma.
Wewe mama, we mama, polisi ya maisha ya leo.
Upo mteja wangu? Mama, shikamoo.
Mahaba, ujambo baba?
Mimi si jambo mama, naomba njema kabisa.
Za huko. Nikuwekee nini babangu?
Hebu niwekee ndizi za shilingi 1000.
Na nini kingine?
Weka vitunguu vya 500.
Halafu
Weka machungwa ya 300.
na kingine nini babangu?
Hebu weka nyanya za 1000.
Nyanza 1000.
Natosha kabisa, usiweke dagaa leo, sijisikii kula dagaa leo.
Eti eh? Haya, naona utatumia.
Mama!
Yake vipi?
Safi.
Habari zako.
Mambo
Habari yenu.
Salama.
Sawa.
Karibuni.
Tunaendelea na utafiti.
Jisikieni mpo nyumbani. Christina, leta viti. Karibuni hapa, karibu.
Sisi tunawekaje hapa sisi mwenyewe hata sielewi.
Tunatosha.
Kwani wewe wapi?
Karibuni jamani.
Asante.
Karibuni kabisa, jisikieni mpo nyumbani. Na leo naona mmeni surprise. Maana sio kawaida yenu.
Kweli.
Karibuni sana.
Sisi tumekuja. Lakini ni kwa amani lakini.
Amani.
Tumekuja kwa amani.
Tina, leta vinywaji kwa wageni wangu.
Umeshajipanga? Na wewe wala.
Kawaida tu. Sasa unajua watafiti kama watafiti kuwa na vitu kama hivi ni kawaida.
Yuko vizuri.
Kwa na nyinyi ni wageni, hamwezi mkaondoka hivi hivi.
Umenipatia kama vile unajua mtoto.
Wapi?
Sister.
inatosha.
Kubagua utadhani mke. Unabagua soda kama unataka kuoa.
Jamani, watafiti wenzangu.
Kawaida. Ndio.
Karibuni.
Asante.
Jamani, huyu naomba kuwatambulisha kidogo.
Ndio. Sasa.
Naam, naam.
Huyu anaitwa Tina, ni mdogo wangu mimi.
Sawa sawa.
Naishi naye hapa.
Ndio. Ila hajatusalimia lakini.
Hajatusalimia. Au umesahau mara hii?
Ah, unajua tena umenichanganya jamani.
Katusalimia siku
Sasa ni kwamba nipo naye hapa nyumbani.
Sawa.
Tina, hawa watafiti wenzangu.
Karibuni sana.
Huyu anaitwa Bwana Hassan hapa Beni, hapa Smile.
Asante.
Smile tena. Karibuni.
Asante.
Basi wewe kaendelee kuandaa chakula cha mchana. Jamani karibuni.
Tunashukuru.
Jamani, vipi kuhusu michakato na changamoto za maisha za hapa na pale?
Da, changamoto wapi ndugu yangu? Changamoto zenyewe ngumu kiasi hicho kwa sababu da bado hatujatatua kabisa hili na hili mzimu ndugu yangu. Tunatatuaje?
Mzimu?
Ona unataka kujisaulisha tena? Unawe bwana mtoto.
So, jifanye uelewi nini Bwana Jaki?
Mimi habari za mzimu sitaki kuzisikia kabisa.
Ha?
Si nilikwambia? Yaani natoka kwake na kuja kwako. Alikuwa amekataa kabisa. Hataki hata kusikia.
Hivi Bwana Jaki, sikiliza nikwambie ndugu yangu. Nadhani unakumbuka Mponeja tupo naye mpaka dakika hii na hatujui yuko wapi. Sawa. Hili ni swala nyeti sana kulizungumzia. Tupate mwafaka kwamba tulifanyeje. Sawa. Sio kwamba hutaki kulisikia na nini. Umeelewa? Sawa Jaki?
Haujibu. Maana unaposemeshwa alafu unanyamaza, tunashindwa kuelewa kwamba sijui tuko pamoja au hatuko pamoja.
Nashindwa tu.
Unajua ndugu zangu, ngojeni niwaambie. Wakati tupo kule msituni nilikimbia, yani kwanza moyo wangu mimi mwenyewe binafsi ulistuka sana kwa sababu nyie mlikuwa mmekaa. Kikitendo cha mimi kusimama pale ile nageuka hivi, niliona kiumbe ambacho sio cha kawaida. Sio cha kawaida hata kidogo.
Ehe, hata hivyo labda niwakumbushe tu kidogo. Hivi mnakumbuka pale wakati Mponeja anaenda kujisaidia kule, si ndio? Na mimi sasa niliona kicho kiumbe, lakini sikutaka kutoa siri maana tungekimbia tukavunjika hata miguu.
Wewe.
Oh. Na ndivyo hivyo. Ule mzimu ni wa ajabu. Alafu si ni dude gani? Sijui, yani hata sielewi yani. Si ni kike, yani najaribu kuangalia lakini hata sielewi.
Hebu naomba nikukatishe hapo. Hivi inaweza ikawa ni kweli? Sababu
Unauliza?
Ni kweli, ni kweli.
nakumbuka mimi ile siku ile tumeachana pale center Jaki, sawa? Nakumbuka ile jioni ile narudi kwangu.
Ndio.
Yaani nafungua mlango hivi naweka nani nguo zangu na namna gani.
Ndio.
Ile nageuka hivi ni nilale.
Ndio.
Aisee, nilikutana na vitu vya ajabu. Sitaki kuvielezea sababu sikuamini kilichotokea ujue.
Au jamani ni jini? Eh?
Yaani mimi mnavyoongea hivi ndio mnanitisha kabisa.
Eh.
Inawezekana hata nisiende kokote mnakotaka.
Sasa ni bora angekuwa jini wa kike tukamuoa, mimi nikamuoa na kumuoa. Wewe unataka kutapika sasa, unaona sasa. Soda.
Nini?
Ah, subirini nakuja.
Ah, bwana Ismaili.
Huyu naye. Smile bana. Aisee.
Sawa bwana, baba vipi lakini mbele?
Shwari fresh kabisa.
Ndio. Hivi nyie mmerogwa eti?
Hapana. Ngoja nikajisaidie mara moja.
Sisi imekuwa wote.
Nakuja sasa hivi. Subiri narudi.
Hebu acheni utani bwana.
Narudi.
Hivi mna nini?
Jamani. Ha! Ah, mimi hata sielewi hao wameshalogwa hawa. Watu mnakurupuka tu.
Choo kipo huku, mtu anaenda kule.
Ambaye hata sijaelewa maana yake nini. Ehe, mambo yanaendaje lakini kabla hajarudi labda tu Jaki tungefanya ufafanuzi tu kwamba tunafanyaje.
Nadhani mnakumbuka yule mzee alivyotueleza kwamba inatakiwa tufanye ibada ya kimila. Nafikiri mimi kule sitaenda, itabidi muende nyewe wenyewe baba.
Sawa.
Na najua ndo hilo lilowaleta hapa. Lakini mwenzako tayari ashakimbia.
Hapana, wasi wanarudi wanasema. Ah, basi itabidi tufanye hivyo.
Haya.
Maji ya kunywa vipi hapo? Hebu mwambie basi atakuja.
Wewe.
Jaki vipi usiniangukie bwana. Hebu tuheshimiane. Unajua kuna swala lingine natakiwa kuheshimiana bwana.
Kweli ni kweli.
Sasa wewe si ni mtu mkubwa?
Hamna tatizo. Wewe rafiki yangu ukiwa hapa jisikie upo nyumbani, kila kitu safi.
Eh. Ah, sasa msinitelekezee familia afu.
Wewe una kunywa tu vinywaji na nakuja.
Sasa wapi tena? Unakujaje? Una